Suala la mwisho kwa leo insha Allah, muulizaji anasema naomba kujua dharura ya kupokea na kula riba, maana kuna mtihani imenikuta ya kiafya kwa ndugu yangu na hali ya kiuchumi haikidhi kumhudumia ipasavyo. Je, naweza kuchukua mkopo benki zinazotoa kwa riba ili kuokoa maisha yake? Kabla ya kujibu, yeye anasema kupokea na kula riba. Bila shaka kula riba hakuna dharura yote inayoweza kumruhusu mtu kula riba, lakini nadhani nakusudia kupokea mkopo wa riba. Na katika hali hii jawabu ya wenye ilmu, ikiwa huyu ndugu yake anahitajia matibabu hivi sasa kiasi kwamba kama hakutibiwa maisha yake yatakuwa hatarini na hakuna mtu yoyote wa kumsaidia wala hakuna mtu yoyote wa kumkopesha mkopo ulikuwa qard hasan, mkopo ulikuwa hauna riba. Ikiwa hana njia nyingine yoyote ya kuokoa maisha ndugu yake isipokuwa kuchukua mkopo benki ya riba, basi katika hali kama hii anaweza kuchukua mkopo huo kwa ajili ya kumtibu ndugu yake na kuokoa maisha yake, kwa sababu katika hali kama hii ndio atakuwa katika dharura kama ya mtu ambaye atakuwa hana chakula isipokuwa kitu kilichoharamishwa, karuhusiwa kula kwa ajili ya kuokoa maisha yake. Na wenye ilmu wanasema dharura ile sio katika kula tu, bali hata katika matibabu, ikiwa mtu hana dawa nyingine ya kujitibu iliyokuwa ya halali isipokuwa dawa iliyokuwa ndani yake kuna uharamu, kwa maana imeharamishwa, kuna vitu vilivyokuwa si halali. Kama hana dawa nyingine, basi anaweza kutumia dawa hiyo ikiwa anahitajia matibabu na anahofia kupoteza maisha yake. Kwa hivyo katika hali hii, ikiwa ndio kweli kakosa kabisa njia nyinginezo, anaweza kuchukua huo mkopo na anuie katika moyo wake kwamba akipata tu uwezo haraka atatokana na deni hilo la riba. Wallahu aalam. Tutatosheka kwa haya kama tulivyosema. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe siha na afya na atuepushe na kila bala na atuwafikishe kufanya mema na atuepushe na kila yale ambayo ameyachukia na kuyaharamisha. Wallahu subhanahu wa ta'ala waliyu dhalika walqadiru alayh. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.